Lina, vipi?
Ah, poa.
Kwema.
Kwema kwema kabisa.
Nimeona mpaka shati umevua.
Ah, nimevua sauti, yani hapa sina sauti. First of all, as you a journalist, how have you seen the football of today? Just give me one second. Just say the football of today. How have you seen it?
Kwa Kiswahili sasa ili watu waelewe.
Sema wewe.
Ndio useme kwa Kiswahili tuelewe.
Umeuonaje mchezo wa leo kama wewe mwandishi?
Sasa mimi nakuuliza wewe.
Ah!
Mimi nikuulize wewe.
Sasa I'm giving you a challenge, umeikataa. So I will just answer you or not. Nimefurahi kwa kweli leo mpaka sauti sina. Nimepata burudani nyingi na when you talk about entertainment, ndo tumeiona leo. Leo tumecheza na Kaizer Chiefs. Tumesajili wachezaji karibia watano. Tumemsajili Maxi.
Pia.
Maxi namba 7 ile imefanya kazi. Mpaka goli ametoa assist kwanza, cha kwanza akatoa assist, Msonda akafunga. Hadi mimi ile tu ilinafungwa nikaona Mayele amemposti ongera kwa goli Kamposti ongera kwa kutoa assist.
Mayele kamposti.
Mkongo mwenzake, Wakongo lazima muappreciateane kwamba mnafanya kazi nzuri. Akampongeza. Tuje sasa kwa nani huyu ndugu yangu Makulubela Skudu.
Namba 6.
Mimi nikajua kumbe naviangaliaga kwenye nanili humo. Kumbe vipo ni live.
Vipo kweli?
Vipo kweli. Nimeviona kuna muda yani aise wewe mpaka nalia mimi, I'm speechless for sure. Aya, ikaisha hiyo, tukaja kwa Gift. Gift umemuona. Tukaja kwa Yao Kasi, alikuwa anaingia anafanya zile cave, unajua kufanya caving, anafanya zile caving, anafanya diversion, anaweza akafunga. Kwa hiyo kuna wachezaji hao waliowasajili ni wanajitolea assist wenyewe. Sio kwamba anasubiri apewe assist ndo afunge. Wanajitolea assist, anaenda kufunga. Clement amemnusuru yule goalkeeper. Na niwashukuru tu, asingekuwa na goalkeeper, Clement angeweka historia ya kuwafunga Kaizer Chiefs akiwa ni mtoto mdogo sana.
Huyo Clement ni Clement au?
Ni Clement.
Sio Clement.
Ni Clement wao, unataka nini? Hujanielewa? Hamna mtu ambaye amjui Clement bwana. Ni lafudhi ya Kiaya lakini watu wanaelewa. What we need is just watu waelewe.
To understand.
Umemwona Crispin Ngushi. Mpaka watu walikuwa wanajiuliza leo hivi this Crispin Ngushi au ni mwingine? Lakini unfortunately ni yeye Ngushi mwenyewe has done it. Nimemsalute, ame improve, ameweka efforts. Amejua kwamba anacheza na timu kubwa, anacheza timu kubwa inabidi aonekane. Na Faridi Musa umemwona kwa kocha huyu atapata namba sana. Gamondi kwa kweli una baya, Kaziro una baya, hatujapigwa kocha, hatujapigwa wachezaji, hatujapigwa jezi kama wengine, hatujafungwa 17 kama wengine walivyofungwaga 17.
Nani kafungwa 17?
Si wengine wa upande wetu walifungwa 17, wamecheza kirafiki wakafungwa 17 on straight.
Mechi gani?
Wewe ulikuwa hujui. Za ndani kabisa hizo. Za ndani kabisa wakafungwa 17 on straight. As we are happy today, our day has not been defaulted. Has not been defaulted. We are happy and still happiness is going to be provoked, to be prolonged until to Mkwakwani. Nakwambia ukweli, Young Africans nimeona mpaka nikasema hapa, kwa staili mpira huwezi kutamani uishe. Tumecheza na timu kubwa na mechi imeonekana kila sehemu. Hakuna ambaye hajaiona. Kwa hiyo unapokuja mchambuzi ukachambua kwamba ni mechi ya kawaida sana, au just nitakuwa na question mark nyingi, nitakuwa na question mark. Umeona nini mpira tulioucheza? Nanili DStv umeonyeshwa. South Africa wameuona. Sasa tumewafunga timu kubwa, madhaifu yao tuliyoyaona tumeyatumia tukascore. That's why yani within 2 days wapo kambini, wamekuja wakafanya vitu vizuri. Ni ajabu.
Mechi ijayo ni Ngao ya Jamii.
Yeah.
Mnacheza na Azam FC. Azam FC katika kambi yao kule wamecheza na Al Hilal Omdurman na wameshinda goli za kutosha.
Yeah.
Kipimo ulichokiona leo dhidi ya Kaizer Chiefs kinatoshea kabisa kupata matokeo katika Ngao ya Jamii kule Mkwakwani Tanga?
Yes. You know, a player 45 minutes ni nyingi sana kumjaji mchezaji. Kwa kila mchezaji aliyopewa 45 minutes kuparticipate kwenye uwanja ni dakika nyingi. Angekuwa sio mchezaji mngeona wanapwaya pwaya wanacheza udambu udambu pale, lakini wameonyesha vitu. Short minutes walizopewa wakaonyesha vitu vyao. Wakipewa a long time termination watafanya vitu vizuri ambavyo they will be unexpectable, unbelievable. Mimi nakwambia yeye tunaenda kufanya sasa hao Al Hilal wamecheza na Esperance wakafungwa 3. Sasa hiyo Al Hilal na sisi tuliwahi kutoka nao moja, walitufunga walitufunga sawa.
Ibenge
Lakini ilikuwa ni Yanga hatujajijenga jenga. Sasa hivi tumeshajijenga. Without Mayele no problem, I'm telling No problem, I'm telling you like that.
No Mayele?
It's over. Mimi Mayele nampenda sana.
Amefanya kazi na yeye alikwambia "I had a good season when I was in Yanga." Hajakwambia "I was in TP Mazembe, it was in ASEC Mimosas." When he was in Yanga, he had good times. Kwa hiyo sasa na sisi tunaenda kujijengea jina letu kwamba amekuwa na wakati mzuri akiwa nini, akiwa Yanga. Hata akiondoka it's fine, mimi simdai.
Kabisa.
Yeah.
Basi bana, mimi nikushukuru sana, hongera kwa matokeo.
Asante sana. Ooh, I'm happy. I feel like I could dance Kiaya, I could dance the dance of Saida Karoli, but no, I cannot dance it. My dear, let's give you a shout out to Yanga fans and management and GSM. Oh my God, I feel like crying.
Haya bwana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV tunazungumza michezo.